Taarifa hiyo, shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International limetoa ripoti mpya inayoangazia ukiukaji wa haki za binadamu katika nchi ya Sudan. Ikumbukwe kwamba vikosi vya Rapid Support Forces RSF vimeshutumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu na mauaji katika jimbo la Darfur kaskazini mwa Sudan. Kwa mujibu wa ripoti mpya, mashambulizi ya RSF yamewalenga raia wa misingi ya kikabila na kusababisha maafa makubwa kwa maelfu ya watu waliolazimika kukimbia makazi yao. Amnesty International imetoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano nchini Sudan na kusisitiza haja ya kupelekwa kwa jeshi la kimataifa litakalolinda raia nchini humo.
Research we
We have no doubt that what is being described, including crimes against humanity of extermination, persecution on the basis of ethnicity and gender, some of the crimes committed may constitute genocidal crimes.
One thing that remains common, there is a common denominator: civilian suffering. Parties to the conflicts are specifically targeting civilians, including, as we have included in this report, on ethnic lines. And therefore, civilians are going to continue to bear the brunt of the conflict, and thus our recommendations for ceasefire and a peacekeeping force.